Oh, actually ni busy za maisha, plans tofauti tofauti ndo zimepelekea mpaka kuwa kimya, lakini soon naweza nikasema.
Au ni mtoto?
Ndio maana nikasema plans nyingi nyingi, yani vitu vingi pia, mipango, ulezi, yeah.
Leo tunakuona kwenye sherehe za uhuru hapa Uwanja wa Taifa, inamaanisha tayari uko tayari kurudi kwenye game. Mipango yako ikoje Zanzibar na Tanzania na Dar es Salaam, yani in short?
Na mipango mikubwa sana ya kuionyesha Tanzania na East Africa kwa ujumla na dunia nzima kwamba nataka kurudi tena kwenye mziki wangu, kufanya mziki tena kama zamani. Nataka kufanya vitu vikubwa, nataka kuionyesha dunia mimi ni nani na naweza kufanya nini katika jamii yangu. Kwa hiyo nadhani soon as possible kila kitu kitakuwa.
Kuna wakati Zanzibar ilikuwa ukitaja msanii kwenye hit ushindwi, hutoweza kuacha kutaja wasanii zaidi ya watano sita, lakini imepita kipindi kirefu sana. Ukisema umtaje msanii sasa hivi Zanzibar, unaweza ukarudia wale wale ambao walihit, labda Smile kidogo, kwa sababu ni mtu anapambana. Unahisi hiyo inatokana na nini?
Naweza kusema tatizo la sanaa ya Zanzibar ni tatizo ambalo limeshaota mizizi tayari. Kwa hiyo hata nikisema naelezea hapa naona siwezi kumaliza, lakini ni tatizo ambalo la muda mrefu na lipo na halibadiliki, kwamba kila siku ni hilo hilo. Kuna mambo mengi sana yanapelekea mziki wa Zanzibar usiweze kusogea, lakini siwezi kuelezea ni kipi na ipi, ni nyingi sana. Kikubwa nafikiri wadau tunatakiwa tutoe support kubwa sana, tugeuke upande wa Zanzibar pia tuangalie, kuna vipaji, kuna watu wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo yeah.
Kilichofanyika kipindi kile hadi wasanii wakawa wanatoka wanahit ilikuwa ni nini?
Nadhani pia na uelewa wa wasanii wenyewe wa kipindi kile naweza kusema, na pia nguvu ya kipindi kile kuliko sasa hivi. Unajua sasa hivi sanaa imetanuka zaidi, mambo yamekuwa mengi, mziki umekuwa umebadilika, yani ile biashara ya mziki wa sasa hivi tofauti na zamani. Kwa sababu naweza kusema kipindi hicho zamani sisi tulihit, tulikuwa wakubwa, hakukuwa na mambo ya mitandao, hakukuwa na mambo ya kujibrand, hakukuwa na mambo sijui ya kuwa hivi. Lakini sasa hizi msanii, ili ukamilike kwa msanii lazima uikamate vizuri brand yako, ukue kibrand, yani uwe kamili. Kwa hiyo watu wanashindwa kutokana na uwezo, sometimes income inakuwa sio kubwa kwa upande wa kule kwetu, yani vitu vingi naweza kusema. Ndio maana nikasema wadau wanatakiwa wawekeze pia na upande wa Zanzibar kwa sasa hivi.
Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais Mwinyi akakuita afa akakwambia nataka kukuteua Baby J ndani ya Zanzibar. Ungetamani uteuliwe cheo gani wa Zanzibar?
Cheo kikubwa ambacho labda mimi niko na wish au labda ikitokea nafasi ni kinachohusiana na mambo ya sanaa yangu, ili niweze kuiokoa sanaa yetu na niweze kuisimamisha, kuitangaza, yani kuipa nguvu pia, sababu Zanzibar talent zipo, wasanii wapo wazuri ambao wamekamilika muonekano kila kitu, lakini tatizo ndio hilo kwamba haitanuki. Kwa hiyo labda ningeteuliwa nafasi ya kuitangaza, yani ya kuisimamisha sanaa yetu, kuikuza. Yeah.
Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo wa Zanzibar ni mshikaji wako sana. Siku akatoa ushikaji akakuita serious, mkae chini umshauri kuhusiana na mziki wa Zanzibar, nini ambacho ungetamani kumwambia?
Kikubwa ningemwambia kama hivyo ambavyo umeongea awali ni kwamba sanaa yetu ngumu, tunapambana sana wasanii wa Zanzibar, tunajitoa sana, lakini nguvu zetu hazivuki, yani ukubwa wetu hauonekani, hatuna upana. Kwa hiyo mi nadhani ningemwambia tunataka tu atushike, tushikwe, tunyanyuliwe, tusapotiwe. Yeah. Mengine yanafuata, lakini kikubwa ni support.
Baada ya kurudi kwenye game, ni jambo gani kubwa ambalo unalipanga kulifanya Zanzibar?
Na mambo mengi sana, mengi sana. Mengi, yani surprise, sitaki kuongea sasa hivi. Lakini ni makubwa. Na mambo makubwa makubwa, na mambo mengi makubwa.
Ambayo nitashangaza umma, nitashangaza jamii.
Ambayo yamepangwa kufanyika baada ya muda gani?
Nadhani kwenye baada kama miezi miwili kutoka sasa hivi au mwezi mmoja kutoka sasa hivi, kwa sababu ndio yako kwenye maandalizi.
Nini unajivunia kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu, ambacho kila mtu akiniona tu pap, kitu cha kwanza macho yangu.
Kuna jambo ambalo lilikutokea ukahisi da, kwa sababu ya macho yangu haya ndio maana nimetokewa na hili jambo. Ilikuwa ni nini?
Nishawahi kupata mwaliko somewhere na mtu ambaye namheshimu, ni mtu ambaye nilijua atakuwa msaada kwa, yani aliniahidi msaada mkubwa. Yeah. Lakini yule mtu tulipofika sehemu, yeye alikuwa yuko na mume wake. Bahati nzuri au mbaya, wakati niko katika mazingira yale, mimi na yeye na mume wake, ilikuwa kama dina, tulikuwa tunaenda kuongelea mipango mikubwa sana. Alikuwa tu ananiangalia mimi, alafu anamwambia mumewe, usimwangalie usoni Baby J. Kwa hiyo nilijisikia vibaya, nikaona mbona mimi siko kwa ajili hiyo, sina nia mbaya, lakini nikaona okay, kwa hiyo macho yangu yananiponza jinsi labda ninavyomwangalia mtu. Na pia nishakutana na vitu vingi sana wenzangu, yani nakuta mtu labda anaona kama Baby J naye akimwangalia mwanaume, si, mimi ndo nilivyo, mtu yote nikimwangalia iko hivyo. Kwa hiyo sijajua nini kina, yani sijajua naonyesha kitu gani au yeah.
Baby J, ikifika usiku maandalizi yako ya kulala yanakuwaje?
Unaoga upya kama ndo kwanza umeamka, and kila kitu spray ni kila kitu, then unasali alafu unalala.
Ukiacha kuoga, ni muda gani mwingine unakuwa hauna nguo hivi nini, unakuwa mtupu?
Muda ambao unakuwa niko nyumbani, nikiwa nyumbani ndani, mara nyingi nakuwa sipendi kubanwa banwa, kwa sababu kama unavyoona mwili sasa hivi, kwa mara nyingi nakuwa tu niko mwazi mwazi.
Unatamani kuwa na watoto wangapi?
Wallahi ambao Mungu atanipangia, siwezi kujipangia, sababu kutaka kuwa na watoto sijui wangapi wangapi ni mipango ya Mungu. Hamna, Mungu ndio yeye anapanga, utakuwa hivi, utazaa watoto hao, utazaa na fulani, utazaa na fulani. Yeah.
Lakini unatamani kuzaa na baba huyo huyo ambaye umezaa naye.
Sipendi mtoto leo anaitwa baba Juma huyu, alafu mwingine babake Hassan, mwingine no. Inshallah Mungu akijalia yani iwe hivyo.
Unatamani kumwambia nini
Nani?
baba mtoto wako? Wewe ni kabila gani?
Mzanzibari.
Wazanzibari. Naomba utumie rafudhi au lugha ya Kizanzibari kumwambia baba mtoto wako maneno mazuri ya mapenzi.
Sorry, kwanza si uta edit. Kabila langu mimi ni Mnyarwanda, lakini Mnyarwanda wa Kizanzibari. Asili Mnyarwanda, lakini nimezaliwa Zanzibar, nimekuwa Zanzibar, kila kitu. Yeah.
Mwambie sasa maneno mazuri Kizanzibari
Zanzibar. Oh. Nani? Nimwambie nani?
baba watoto wako.
Ah.
Hauwezi kumwambia.
No. Siwezi.
Nyumbani kwako unapokaa kwenu, unakaa na mfugo gani?
Kuku, mbwa. Yeah.
Huwa ukimwita mbwa unamuitaje? Kama unataka kuongea na mbwa unaongeaga naye vipi?
Sipendi kumuita. Si, yani sipendi kumuita. Alafu sio ule mbwa ambaye wa kumweka karibu, no. Ni mbwa tu ambaye yuko tu ana run pale ndani kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo
Lakini ukiwa unamwambia labda come au nenda au acha, unamwambiaje? Huwa unatumia energy gani? Yaani unamwambia kwa sauti
mbwa wetu sisi sio mbwa wa kutolewa ukali, ni mwelewa. Kwa hiyo just namwambia tu kawaida,
kama
njoo, acha. Natumia Kiswahili sana. Njoo, acha, lala, amka, kimbia, hivyo. Yeah.
Shukuru sana Baby J, ila ningetamani sana utuambie akaunti zako ambazo kazi zako nyingi zinapatikana huko, kwa wale ambao wanatazama sasa hivi waweze kufuatilia sasa Baby J, labda Instagram yake hii, YouTube yake hii, Facebook yake hii, Twitter yake hii.
Oh, mpaka sasa hivi kwa sababu nimejaribu kuwa mpya tena. Instagram yangu ni babyj_Zanzibar, YouTube yangu ni Baby J Zanzibar, Twitter ni Baby J. Yeah, kwa hiyo
Cha kumalizia cha mwisho kwa wana Zanzibar na kwetu Tanzania kwa ujumla.
Tanzania kwa ujumla nawapenda sana ndugu zangu wa Zanzibar na najua nao wananipenda, ndio maana nimekuwa hai mpaka leo, nimekuwa strong kwenye game. Naomba support yao. Kama sasa hivi niko mbali na nyumbani, niko Tanzania bara, lakini kwa nguvu yao na heshima yao ndio imenifanya mimi nimekuwa hapa. So naomba wanisupport, naomba wawe na mimi, naomba nguvu yao, naomba waonyeshe upendo wao kwangu ili niweze kuwa mkubwa zaidi na kuheshimika popote nitakapoingia. Kwa hiyo nawapenda, lakini soon as possible tutakuwa na kazi mpya inshallah, dua zao kwa wingi na najua watafurahi.